Hatimaye klabu ya Manchester United wamemtambulisha kocha mpya ambaye alikuwa kocha wa Ajax Amsterdam, Ten Hag, ambaye atarithi mikoba ya Ralf Rangnick katika kuirekebisha klabu hiyo ya Manchester United ambayo inapitia katika wakati mgumu. Nimekuandalia makala hii fupi kwa ajili ya wewe kumjua na kumfahamu zaidi na vizuri Erik ten Hag. Jina lake kamili anaitwa Erik ten Hag. Amezaliwa tarehe 2 Februari mwaka 1970. Hivyo hadi kufika sasa ana umri wa miaka 52. Amezaliwa maeneo ya Haaksbergen huko Netherlands. Ana urefu wa mita 1.81 sawa na futi 5 na inchi 11. Wakati wa uchezaji wake amechezea vilabu kama Utrecht pamoja na RKC Waalwijk pamoja na klabu ya Twente akicheza katika nafasi ya beki wa kati. Katika kazi yake ya ukocha, Erik ten Hag amefundisha vilabu vifuatavyo. Mwaka 2012 hadi mwaka 2013, Erik ten Hag alifundisha klabu ya Go Ahead Eagles. Kisha mwaka 2013 hadi 2015, Erik ten Hag akamia katika klabu ya Bayern Munich 2. Mwaka 2015 hadi 2017 alifundisha klabu ya Utrecht. Mwaka 2017 hadi 2022 alikuwa kocha wa klabu ya Ajax Amsterdam ya huko Uholanzi, na hivi sasa Erik ten Hag amehamia katika klabu ya Manchester United. Bila kusahau kibarua cha Erik ten Hag akiwa kama kocha msaidizi wa klabu ya Bayern Munich, wakati huo Pep Guardiola Salah akiwa kocha mkuu. Katika vilabu vinne ambavyo amekwisha vifundisha Erik ten Hag, amechukua baadhi ya makombe mbalimbali, na makombe hayo ni kama ifuatavyo. Wakati akiwa katika klabu ya Bayern Munich 2 amechukua kombe la Regionalliga Bayern mwaka 2013 2014. Pia alipohamia huko Ajax Amsterdam alichukua kombe la Eredivisie msimu 2018 2019 na msimu 2020 2021. Akiwa pia katika klabu hiyo ya Ajax Amsterdam KNVB Cup katika msimu 2018, 2019, 2020 na msimu 2021. Bila kusahau Erik ten Hag amechukua kombe la Johan Cruyff Shield mwaka 2019. Aliyekuwa kocha huyo mkuu wa klabu ya Ajax Amsterdam amepata mafanikio mbalimbali binafsi, na mafanikio hayo ikiwemo Rinus Michels Award ya 2019 akichukua kama kocha bora. Lakini pia mwaka 2019 alimaliza katika nafasi ya 4 kama the best FIFA Men's Coach. Na siku ya leo rasmi klabu ya Manchester United walimtambulisha Erik ten Hag na anatarajiwa kubeba mikoba ya Ralf Rangnick kuanzia msimu wa 2022 na msimu wa 2023, huku akibeba matumaini ya mashetani hao wekundu. Ten Hag anatarajiwa kurudisha upepo wa mataji katika klabu hiyo pia. Je, unahisi Erik ten Hag ataweza kibarua alichokishinda Ole Gunnar Solskjaer pamoja na Ralf Rangnick? Weka maoni yako katika upande wa comment section hapo chini. Mimi naitwa Baraka Johannes na hii ni Habari Kwanza.